Bila shaka leo tunaendelea katika fani ya mustalah, na leo tunaanza kutazama almabhathu thani, tafiti ya pili. Tunakwenda kutafiti nini? Yani kwa maana zile habari za al-ahad. Sasa tunakwenda kutazama habari zilizopokelewa na mtu mmoja mmoja. Ukisikia al-ahadu ni habari ambazo yarwihi shakhsun wahidun, aliyozipokea hizo habari mtu huyu, ndio zinaitwa khabarul ahadi. Kiistilahi ni nini? Ukisikia khabarul ahadi ni zile habari ambazo hazijakusanya masharti ya mutawatir. Yufidu ilma nadharia, yani hukumu yake inafidisha ilmu ya nadharia. Mara nyingi ikija khabarul ahad ni habari inategemea sana nini? Mitazamo. Habari za hizi hadithi zinazoitwa al-ahadi za mtu mmoja mmoja, taksiman, ina migawanyo mingapi? Zina migawanyo miwili. Kila mgawanyo biitibarin unakwenda sambamba na ibara zake. Huko mbele ndio tutakuja kuangalia hii migawanyo miwili. Kitabu tunachosomesha ni hiki kinachoitwa Taisiru Mustalah Alhadith cha bwana mkubwa Ad-Doktor Mahmud At-Tahani. Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya mustalah alhadith, lakini atamulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasisi kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea katika fani ya mustalah, na leo tunaanza kutazama almabhathu thani, kwa maana tafiti ya pili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tafiti ya pili tunakwenda kutafiti nini? Khabarul ahad, yani kwa maana zile habari za al-ahad. Tumetoka kuangalia al-khabarul mutawatir, kwa maana habari zilizopokelewa na watu wengi. Sasa tunakwenda kutazama habari zilizopokelewa na mtu mmoja mmoja. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika kimaarifa tunasema taarifuhu, taarifu yake, yani jambo kabla ya kuanza kuliingia hilo jambo lazima ulijue mwanzo hilo jambo ni nini, ili ujue kile ambacho unachokisoma au unachokifanya. Kwa lazima ukijue kwanza. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithul Quds anasema arifuni qabla an ta'buduni, nijueni kwanza kabla hamjaanza kuniabudu. Yani Mungu anatakiwa umjue mwanzo, alafu ndio ufanye nini? Wa kaifa ta'buduni wa lam ta'rifuni, na mtawezaje sasa kuniabudu wakati hamnijui? Yani hamumjui Mungu alafu mnamwabudu, inawezekana? Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa lazima uwe na taarifu. Man huwa Allah, Mungu ni nani? Sawa? Ukishapata taarifu yake ni kadha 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 kadha, basi unakuwa unafanya unacho kijua. Kwa hiyo taarifuhu, taarif au definition ya khabarul ahad, habari ya mtu mmoja mmoja, taarifu yake ni nini? Wataalamu wa ilmu almustalah wanasema al-ahadu jamu ahadin. Ukisikia al-ahadu kwa maana mmoja mmoja, jamu ni neno limekusanya wingi wa ahadin, mmoja, lakini mmoja mmoja ni jamu yake, wingi wake, sawa. Bimaana, kwa maana alwahid, mmoja, wa khabarul wahid. Na ukisema al-ahad maana yake pia unasema mmoja au habari ya mtu mmoja. Tunakwenda sawa? Hao ndio wataalamu wa ilmu al-mustalah. Tunakwenda sawa? Ma hii tunaposema khabarul wahid, habari za mtu mmoja, huwa ma ni habari ambazo yarwihi shakhsun wahidun, aliyozipokea hizo habari mtu huyu, ndio zinaitwa khabarul ahadi, habari za mtu mmoja. Akija mtu anakuletea habari za mtu mmoja inaitwa nini? Al-ahad. Lakini kama ni habari zinajulikana na watu wengi katika njia hiyo moja inaitwa nini? Mutawatir. Tunakwenda sawa? Ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Lakini hii ilikuwa tunakwenda kilugha, lakini istilahan, kiistilahi ni nini? Ukisikia khabarul ahadi kiistilahi ni nini? Huwa ma, ni zile habari ambazo lam yajtami shuruta almutawatir, sawa, hazikumaliza, hazikukusanya sharti za mutawatir. Tumeona ile hadithi ya mutawatir inatakiwa na sharti ngapi? Sharti ya kwanza ni lazima ipokelewe na watu wengi. Tumeona hizo ni sharti za mutawatir. Sasa hapa anasema istilaha nini? Huwa ma lam yajma shurutal mutawatiri, ni zile habari ambazo hazijakusanya masharti ya mutawatir. Hayapo, pia tafuta hapa katika al-ahadi huyapati masharti yale ya mutawatir, ndio maana ikaitwa hii ni hadithu au khabaru al-ahadi. Tunakwenda sawa?
Lakini hukumu ya hii habari inapokuwa al-ahadi ni nini? Yufidu al-ilma an-nadhariya, yani hukumu yake inafidisha ilmu ya nadharia. Nadharia maana yake yani ni tofauti na namna ilivyo khabarul mutawatir. Hukumu ya almutawatir ni nini? Tumeona yufidu alilma ad-daruriya au alilma alyaqiniya. Kule mutawatir inafidisha ilmu ya yaqini ya dharuria ambayo ni lazima kabisa kuwa katika hali za namna hiyo. Lakini hii sasa haiko hivyo. Al-ahadi kazi yake ni nini au inakuwaje? Hukumu yake nini? Yufidu alilma an-nadhariya, yenyewe inachofanya inafidisha ilmu ya nadharia. Nadharia si mnaelewa? Maana yake kitu kinawezekana kikawa ndio au kikakataliwa, ndio maana yake. Habari zikija za mtu mmoja inawezekana zikakubaliwa au zikakataliwa. Sisi tunakwenda vizuri eh? Ndio maana ilmu nadhari, maana yake nadharia, kila mmoja ana mtazamo wake, ndio maana yake. Ai alilma almutawaqifa ala an-nadhar, maana yake au ilmu ambayo inayotegemea sana mtazamo, ndio ilmu yani khabarul ahadi. Mara nyingi ikija khabarul ahad ni habari inategemea sana nini? Mitazamo. Na hapa ndio watu wengi sana wale wanaojiita wana ilmu ya hadithi wanapowapotezea watu hapa katika ilmu, katika khabarul ahadi, mtazamo wake anaufanya kuwa ndio sheria. Naona balaa iliyopo, mtazamo wake yeye anaufanya kuwa nini? Ni sheria. Yani yeye ndio Mungu mwenyewe aliyotengeneza sheria. Ndio watu wengi sana wanaleta mambo ya ajabu ajabu. Kama ipo hadithi sawa inalolielezea jambo ni dhaifu, lakini hakuna inayelikataza jambo hata ikiwa dhaifu, hapo unafuata ipi? Kuna hadithi labda ipo imelielezea jambo lakini ni dhaifu na hakuna iliyokataza, hapo unafuata nini? Bora ufuate dhaifu, si ndio maana yake? Sasa hatari iliyokuwepo sasa hivi, kuna hadithi dhaifu inalielezea jambo alafu hakuna inayokataza, alafu anapatikana mtu anavimbisha mishipa ya shingo kukataza. Sasa unamshangaa huyu mtu namna gani huyu? Sisi tutakwenda sawa. Sasa hizi hadithi zinapokuwa katika al-ahad, hukumu yake ni yufidu ilma nadharia, inafidisha ilmu ya nadharia. Nadharia ni ilmu ya kimitazamo, tunaona sawa. Aya alilma almutawaqifa ala an-nadhar, maana yake au ilmu ambayo inayosimama katika mitazamo, wal istidlali, na kutoa dalili. Mtu anatoa leta msimamo wake, mtazamo wake, alafu baadaye anautolea nini? Dalili. Ndio mara nyingi inakuwa katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa? Haya, hadha wataalamu wa ilmu hii ya mustalaha anasema kwa hali hii, walikhabari lahadi, na zinazo habari za hizi hadithi zinazoitwa al-ahadi za mtu mmoja mmoja, taksiman, ina migawanyo mingapi? Zina migawanyo miwili. Sawa? Hizi hadithi au habari zinazoitwa za mtu mmoja mmoja, kwa wataalamu wa ilmu ya mustalah, ilmu ya hadithi, wanasema ina migawanyo mingapi? Kullu taksimin, kila mgawanyo bi'tibarin, unakwenda sambamba na ibara zake, ni gani mazingatio yake yapoje. Wataalamu wa ilmu ya hadithi wako wanasema vitu vya namna hii. Sasa utashangaa yanachukuliwa mambo yanapachikwa pachikwa, yani mpaka unashangaa hii imekuwaje? Sawa. Kullu taksimin, kila mgawanyo katika hiyo migawanyiko, bi'tibarin, kwa mazingatio maalum ambayo wanazingatia wataalamu wa ilmu ya hadithi biidhnillah. Wanasema wataalamu wa ilmu ya hadithi, wasaadhkuru hadhaini taksimain, na nitataja hii migawanyo miwili. Nitaitaja wapi? Fil fasli thani, katika fasli ya ngapi? Ya pili. Kwa maana katika upambanuzi sehemu ya pili, huko mbele ndio tutakuja kuangalia hii migawanyo miwili. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo habari yoyote ikija ni al-ahad ya mtu mmoja mmoja, jua hiyo yufidu ilma ya an-nadhari, inafidisha ilmu ya nadharia. Lakini ikija khabaru mutawatir yufidu ilma ad-daruriya.
Sawa, inafidisha ilmu dharuri, maana yake ni lazima kuiamini kwa sababu haiwezekani kuwa uongo inapokuja mutawatir. Lakini ikija al-ahad tunaweza tukajaji hapo, tunaweza tukaingiza nikashi hapa, sawa si sawa, lazima iwe hivyo. Lakini pamoja na nini, wal istidlali, na kupatikana kwa dalili halisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Ndio maana tunasema katika masala ya kiibada, katika masala ya kiaqida, hadithul mutawatir, ukamwona mtu anatolea mishipa ya shingo katika hadithul mutawatir, huyo ajui hata ilmu ya hadithi, ndio maana yake. Kwa mwenye kujua ilmu ya hadithi anajua kabisa ile hadithi inapokuwa mutawatir inakwenda wapi na inapokuwa al-ahadi inakwenda mahala. Ndio maana utakuta katika hizi ilmu la ahadi mtaona mbele ndio tutapata hadithi dhaifu, tutapata hadithi sahihi, tutapata hadithi hasan, tutapata hasanu lidhatihi, hasanu lighairihi, sahihu lidhatihi, sahihu lighairihi, na zingine nyingi mtaziona hapo mbele katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa hapo? Kwa lazima tuwe makini katika fani hizi. Ndugu zangu, insha Allah Mwenyezi Mungu tunaomba atujalie tuyasome haya na tuyaelewe. Unapokuwa katika darsa, jitahidi sana kuomba dua, sema rabbi zidni ilman warzuqni fahaman, Mola wangu naomba nizidishie nini? Ilmu. Jambo la kwanza, sikiza, zidni, nizidishie nini? Kumbe ilmu unayo. Ukisikia nizidishie, maana yake unacho, unataka ziada, ndo maana yake. Maana yake wanadamu wote tunazo ilmu, wote, hata kama hujakaa darasani wala hujaenda kwa shekhe wala kwa mwalimu, unayo ilmu, sawa. Lakini ilmu yenyewe uliokuwa nayo ni ilmu yenye ufahamu. Ufahamu ndio kitu kingine. Waruzukuni fahama. Kumbe ukisema waruzukuni, naomba unipe riziki ya ufahamu, maanake ufahamu ndio kitu kinachotakiwa kiombwe, kwa kuwa kitu ufahamu haupatikani kwa nani? Kwa mtu kukaa tu eti nimefahamu, sio kweli. Waruzukuni, nipe riziki ya kufahamu, kwa sababu ilmu inawezekana unayo, na ndivyo ilivyo watu wote ilmu wana. Rabbi zidni, nizidishie, maana yake nacho sasa kizidisho kile katika kile ambacho ninacho. Waruzukuni, sina sasa hapa, Mungu nipe fahaman, ufahamu uliokuwa mzuri. Tunakwenda sawa? Unaweza ukasoma alafu ufahamu ukawa mbovu, basi na wewe ukawa mbovu vile vile katika majambo. Nasema masaa saman saa alijaba, mwenye kusikia vibaya na majibu yake atakuwa mabaya. Mara nyingi sana napenda kutoa mfano huu. Anaweza akapita mtu hapo akasema asalamu alaikum, wewe ukasikia labda umeambiwa mjinga, naona kumbuka mjinga mwenyewe. Sasa yule anashangaa, mimi nimesema asalamu alaikum, yule anaambia mjinga mwenyewe, inakuwaje? Saa saman saa alijaba, kasikia vibaya na majibu yake yanakuwa mabaya vile vile. Sina kwenda sawa. Kwa hiyo lazima tuombe Mwenyezi Mungu atujalie kusoma na kufahamu. Ufahamu ndio kitu kikubwa. Tunakwenda sawa. Tuliona katika somo la balagha, namalizia juzi, tumeona hapa katika somo la balagha la fasih, na nikakwambieni wala sitoke mtu akamwona mtu labda anasoma aya vibaya vibaya au hadithi ndio akasema hana elimu. Sio kweli. Ufasaha na elimu ni vitu viwili tofauti kabisa. Inawezekana mtu anasoma aya vibaya vibaya au hadithi vibaya, lakini ni genius katika uelewa, na kwenye uelewa ndio kwenye ilmu. Elimu sio kusoma. Kasuku anasoma na elimu gani? Si ukisema asalamu alaikum na anasema wewe asalamu alaikum, tena anapatia kuliko hata wewe. Sasa ana elimu gani? Mtihani, eh? Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme ya Rabb, ndugu zangu, kitabu tunachosomesha ni hiki kinachoitwa Taisiru Mustalah Alhadith cha bwana mkubwa Ad-Doktor Mahmud At-Tahani, ndio kitabu ambacho tunachosomesha. Kwa hiyo wale wataalamu wa PDF, nendeni kwenye PDF zenu mtakipata hiki kitabu, lakini kadhalika madukani vinapatikana kwa wingi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme, Mwenyezi Mungu tunakuomba, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.